Katika kuhakikisha klabu ya Azam FC inaongeza wingi wa mashabiki, meneja wa masoko wa klabu ya Azam FC Tunga Ali amefungua matawi mawili mkoani Mbeya. Moja limefunguliwa Chunya, mji wa Mlima Njiwa, na la pili limefunguliwa huko Ilongo.
Leo tumepata bahati ya kwenda kutembelea makao makuu ya madini Chunya. Tupige nao story. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa bwana.
Bwana, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na una nafasi gani katika timu yako ya Azam Football Club?
Kwa jina naitwa Godfrey Mwasaka. Kwenye timu ni afisa habari wa mkoa kwa mashabiki wote wa Azam Umafi Mbeya. Tunawakaribisha katika huu mji wa Mlima Njiwa. Tutakuwa na uzinduzi wa matawi hapa. Tukishatoka hapa tutaelekea kule Ilongo kufanya uzinduzi wa tawi nyingine na vibe linaendelea hadi kesho.
Bwana, washabiki mambo vipi?
Sasa mambo safi blaza.
Bwana, nasikia mna msemo wenu mnasema timu bora, timu bora.
Bidhaa bora. Bidhaa bora, mashabiki bora.
Bwana, ninawaona na tunashukuru sana kwa jinsi na kwa namna mlivyotupokea. Bwana, unawatuambia nini sasa watu ambao tumefika leo kwa mara ya kwanza Chunya?
Naambieni karibuni Chunya kwa mara ya kwanza na itakuwa mara ya kwanza. Leo tumeanza hapa, kesho tutapata pengine blaza.
Tawi hili la Mlima Njiwa limeanza kujengwa mwaka jana mwishoni, lakini kufikia mwaka huu tumekamilisha na tukaomba ridhaa kwa viongozi wa Azam ili tuweze kupata kulizindua tawi letu.
Timu ya Azam sio wa baba, sio wa babu tu, lakini pia tuko na kindergarten, tuko paka na watoto. Bana dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Daudi Rashid Maselea.
Daudi, wow. Bana safi sana. Hii jezi yako imekupendeza sana. Bana Daudi, unaipenda Azam?
Ndio.
Unaipenda sana?
Ndio.
Bana, na baba yako anashabikia timu gani?
Azam.
Azam. Mama?
Azam.
Wow. Unapenda mchezaji gani pale Azam?
Sopu.
Sopu, Abdul Suleiman Sopu. Bwana, piga kelele kwa Sopu.
Kwa kifupi inasema ipokeeni Azam FC, jiungeni na Azam FC. Ni timu ambayo inaenda kukuleteni mafanikio, ni timu ambayo inakuja kukuleteeni furaha, ni timu ambayo itakuja kuleta kitu kikubwa sana katika nchi hii. Karibuni Chamazi. Asanteni sana.
Nipende kuwapongeza viongozi wangu wa kijiji pamoja na wenzangu wa kijiji cha Mlima Njiwa kwa ushirikiano wao, jinsi walivyo ni sapoti. Najua tuko pamoja na tutafanya mengi zaidi ya haya, na wakubali sana wanangu, tuchape kazi.
Sisi kama klabu ya Azam FC tumekuja kwa kuhakikisha kwamba nembo ya klabu ya Azam FC inakuwa si kukua tu kwa ajili ya kufungua tawi na kuhakikisha kwamba tunatengeneza vipaji ambavyo vitakuja kutoka Mlima Njiwa kuja kwenye klabu ya Azam FC. Sambamba na hilo, nitumie fursa hii kwamba programu ya kufungua matawi tulianzisha miaka mitatu iliyopita, lakini la mwisho niwaambie tu kwamba sisi msimu unaokuja tutazalisha vitu mbalimbali, kwa maana ukinunua kitu chetu hutojutia. Na karibuni Chamazi Complex.
Nampongeza ndugu Rashid Mwaselela kwa kazi aliyoifanya, ni kubwa na ni nzuri. Imetutangaza watu wa Mlima Njiwa kwamba mpira kijiji cha Mlima Njiwa upo. Mimi kazi yangu nimepewa kazi moja ya kufungua tawi hili kwa siku ya leo, na siku ya leo tutaikumbuka tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023.
Katika historia yetu ya wilaya ya Chunya, ili linakuwa tawi la kwanza kabisa kufunguliwa hapa katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, kijiji cha Mlima Njiwa. Hili ndio tawi la klabu ya Azam FC.
Makofi jamani, makofi, makofi jamani. Mbona machache jamani, shangilia ni makofi jamani.
Nipende kushukuru uongozi wa kijiji cha Mlima Njiwa kwa kutukaribisha. Tunashukuru sana kwa mapokezi yao, tumefarijika na tunaamini ipo siku tunarudi tena hapa.
Azam FC wamekuja hapa kijijini kwetu kwa ajili ya kufungua tawi la Azam, na sisi kwa taarifa zao tumewapokea kwa mikono miwili Na tumefurahia kwa ujio wao. Tunawakaribisheni sana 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 ndugu zetu viongozi wa Azam FC, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuungana na nyie kwa ajili ya hili tukio.
Niwapongeze sana na kuwashukuru klabu ya Azam kwa ujio wao wa kuja kufungua tawi Mlimanjiwa, lakini ujio wao umekuwa ni fursa sana kwetu sisi wana Mlimanjiwa, hususan shule ya msingi Mlimanjiwa, kwani wamekuja kujenga mahusiano mema na ushirikiano mwema katika jamii. Lakini pia wameleta zawadi hizi kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Niahidi kwamba sisi kama shule tutazipeleka zawadi hizi kwa watoto wanaohusika ili waweze kuona mchango na umuhimu wa michezo katika nchi yetu.
Kwa hiyo Azam tunaiombea baraka njema kwa Mwenyezi Mungu.
Azam FC timu bora, bidhaa bora. Kubwa niwaambie tu watoto na Watanzania kiujumla waendelee kutuunga mkono kununua nembo ya klabu ya Azam FC, na sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa wazalishaji wa vitu mbalimbali. Tuwaambie tuendeleeni kutuunga mkono na sisi tutafanya uwekezaji mkubwa. Tumeleta zawadi hii ndogo kwa lengo la kufanya bring back to community. Linazinduliwa tawi na tunarudisha shukrani kwa jamii. Niwaahidi tu kwamba mambo mazuri makubwa yanakuja. Sasa tumetumia fursa hii kukabidhi bendera ya klabu ya Azam FC, na shule hii ndiyo mtakuwa mabalozi wa klabu ya Azam FC. Tukiwa tunakuja kwenye shughuli zetu huko Mbeya, tutakuwa tunafika hapa.
Tumekuja kuwaunga mkono watoto zetu, wadogo zetu ambao wanasoma shule ya msingi hii ya Mlimanjiwa kwa kutoa chochote kidogo tulichokuwa nacho. Kwa kweli tunasema tunafurahi, tumefurahishwa na mapokezi na vile vile jinsi gani watu wa kijiji cha Mlimanjiwa walivyokuwa na hamasa juu ya kusupport timu yetu ya Azam.
Asante. Kwa majina naitwa Hekima Kawawa. Tunasoma shule ya msingi Mlimanjiwa. Tunawashukuru sana klabu ya Azam FC kwa kutuletea hizi zawadi. Asante.
Tawi la Ilongo lilikuwa na uzito kwa kufunguliwa na Vice Chairman wa klabu ya Azam FC Omari Kuwe.
Azam FC tumeona urafiki wa kimichezo katika tawi hili la Ilongo kwa kualika ndugu zetu wananchi tawi la Uyole, tuwe pamoja. Michezo ni urafiki, michezo ni undugu. Mmefanya vitu vikubwa sana wana Ilongo.
Niwapongeze wanachama wa Azam katika tawi la Ilongo na Ilaji ambao wameungana kwa pamoja kuanzisha kitu kama hiki. Ninaamini karibuni sana Mbalali, karibuni sana kata ya Maongole, karibuni kijiji cha Ilongo. Na mimi nimefurahishwa na hili jambo. Naamini kwamba nilipokuwa napata mwaliko ni jua la kawaida sana, lakini sikutegemea lingekuwa na uzito kiasi hiki.
Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kututhamini na kwa kujua kwamba michezo ni umoja. Asanteni sana wana Azam.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge niseme Mheshimiwa mbunge alipata mwaliko wa kushiriki hafla hii. Kwa niaba yake kama katibu wa mbunge kanituma nije nishiriki hapa. Kwa nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Niseme niwapongeze Azam tawi la Ilongo kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunaamini tutakuwa na ushirikiano kwenye michezo. Michezo ni undugu, ni ushirikiano, tutakuwa pamoja sote.
Tunaamini sasa Azam mnakwenda kukomaa kwa tendo hili, kwamba sasa mnapiga hatua. Hongereni sana. Nisiwe na maneno mengi, kina mama tunaweza. Azam na nyinyi mwanzishe mpira wa netball. Kama mama diwani viti maalum, basi tutakuwa pamoja, nitawasapoti.
Risala la wanachama wa tawi la Azam FC Ilongo.
Kwa wageni rasmi wenye uzinduzi wa tawi la Azam. Ndugu mgeni rasmi, viongozi, wadau, viongozi wa tawi la wageni waalikwa wote, tunawakaribisha sana hapa tawi la Azam FC Ilongo.
Kwa tunamkaribisha Vice Chairman wa Azam FC ili linakuwa tawi la kwanza kufunguliwa na Vice Chairman wa Azam FC katika mkoa wa Mbeya. Karibuni sana.
Ni jambo kubwa sana kuona Watanzania wanabadilika, watu wana dhamira la kweli na ni mashabiki wa kweli. Siku zote sehemu ambayo ina maendeleo lazima kuwe na mabadiliko. Sawa sawa. Azam oye! Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Azam FC na management yote ya Azam FC, tunawashukuru sana kwa dhati wananchi wa kata hii ya Ilongo, na sisi kama sehemu ya Azam tutaendelea kuwasapoti na nyie muendelee kutusapoti, mtuunge mkono, muuze nembo yetu ya Azam, muitangaze nembo yetu ya Azam kuanzia mashuleni kwa watoto, vijana mpaka wazee. Nikiwa kama vice chairman wa klabu ya Azam FC, kwa lengo la kusapoti jitihada hizi, tutawapa seti mbili za jezi pamoja na mipira, tutamkabidhi yule kiongozi wao kwa ajili ya kuisapoti klabu yetu. Karibuni Azam FC, karibuni Azam Complex, muendelee kuipenda timu Azam ili tufike mbali zaidi.
Hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Hadi juma lijalo. Kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.